Zetu. Hallelujah. Second Kings chapter 7 from verse 3. From verse 3. The Bible says, and there was four left men at the gate, at the entering in of the gate. And they said one to another, why sit we here until we die? If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit still here, we die also. Now, therefore, come and let us fall unto the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live, and if they kill us, we shall but die. Verse 5, and they rose up in the twilling, to go unto the camp of the Syrians. And when they were came to the utmost part of the camp of the Syrians, beyond there was no man there. Verse 6, for the Lord had made the host of the Syrians for ear to hear a noise of chariot and a noise of horses, even the noise of a great host. And they said unto another, Lo, the king of Syrians has hired against us the kings of the Hittites and the kings of the Egyptians to come upon us. Verse 7, therefore they rose and fled in the twilight, and left their tents and their horses and their asses, even the camp as it was, and fled for their lives. And when those lepers came unto the uttermost part of the camp, they went into one tent and did eat and drink, and carried the silver and gold and raiment, and went and hid it, and came again and entered unto another tent, and carried it also, and went and hid it. Verse 9. Then they said one another, we do not well. This day is a day of good tidings, and we hold our peace. If we tarry till the morning light, some mischief will come upon us. Now, therefore, come that we may go and tell the king us all. So they came and called unto the porter of the city, and they told them, saying, We came to the camp of the Syrians, and beyond there was no man there, neither corpse of man, but horses tied and asses tied, and the tents as they were. Baba, ibariki neno lako asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakukaribisha katika hii ibada. Tunaomba Bwana ukanene nasi.
Nena na moyo ambao umekuja ukiwa utayari kunenewa. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu ukanene na maisha ya mtu. Badilisha maisha ya mtu kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa ajili ya tumaini na kunipa uzima, na zaidi ya yote nimeokoka. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka kuhubiri leo, nasikia nihubiri. Nataka unipe sikio, maana nataka kuhubiri Injili. Amen. Mstari wa 10 ndio nita emphasize ninapomalizia, ambapo Biblia inasema, and beyond there was no man there, neither voice of a man, but horses tied and ass or donkeys tied, and the tents as they were. Hallelujah. Nataka kuongea kuhusu picha yako au picha ya Mungu kwa sasa na picha ya baadaye. Maana kuna mahali tunapelekwa, Mungu anatupeleka. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu anapoandaa mtu ili ampeleke mahali, lazima kuwe na picha ya kwanza, maana ndio italeta ushuhuda na ile picha itakao kuwa katika utukufu wake wakati Mungu atakapokudhihirisha katika ulimwengu. Jina la Bwana litukuzwe. Unaposoma katika Yeremia 29:11, Yeremia, niwekee Yeremia 29 mstari wa 11. Mungu ananena jambo la kipekee sana. Mungu anatuwazia mawazo ya Mungu. Mungu ananena kuhusu mawazo yake. Niwekee kwa Kiswahili. For I know the thoughts that I think towards you. Sisi ni mawazo ya Mungu. Mungu akiwa mbinguni anapowaza, anawaza kuhusu wewe. Haleluya. Yaani Mungu akiwa ameketi mbinguni, anapowaza, anawaza kuhusu Newton, anawaza kuhusu mwanadamu, anawaza kuhusu wewe. Sisi ni mawazo ya Mungu. Haleluya. Sisi ni mawazo ya Mungu. Mungu anapoketi, anapowaza kila wakati, anawaza atakufanyia nini, anawaza juu ya maendeleo yako. Vile mzazi anawaza kuhusu mtoto wake. Mzazi anapoamka asubuhi, anapoendelesha mambo yake, anapoendelea na chochote anachokipanga, lakini akiwa na watoto lazima awaze, hao watoto nataka wawe nini, nataka wawe kitu gani, nataka wawe namna gani, nataka waishi namna gani, nataka wawe nini katika hii dunia. Biblia inasema ya kwamba maana anayajua mawazo Ni mawazo ya Bwana. Haleluya. Geukia mtu mwambie wewe ni mawazo ya Mungu. Wajua wakati tulipokuwa kuna watu walikuja na historia na pia akasema mwanadamu alitoka kwa tumbili kwa nyani. Wewe ni mawazo ya Mungu. Wewe unafanana na Mungu. Mungu anafanana na wewe. Ndio maana anakuwazia. Ndio maana kila siku anawaza kuhusu wewe. Anawaza tabia zako. Anawaza utafaulu namna gani. Anawaza utaishi namna gani. Anawaza maisha yako kila siku. Haleluya. Unapotembea wewe ni mawazo ya Mungu. Kila wakati unapofanya kazi yake anakuwaza. Haleluya. Sungeuze mwenzako, mpatie high, mwambie wewe ni mawazo ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Unaponiona ninapotembea, mimi ni mawazo ya Mungu. Haleluya. Kuna watu wanaweza kuwa wamekudharau, wanapokuangalia wanakuona bure, lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia wewe ni mawazo ya Mungu. Haleluya. Usikubali mtu yeyote akushushe chini. Wewe ni mawazo ya Mungu.
Amen.
Na Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Ni mawazo ya amani wala si mabaya. Haleluya. Anapokuwazia Mungu, anakuwazia mambo mema. Anapokuwazia Mungu, anakuwazia utajirike, anakuwazia ufaulu, anakuwazia kukuinua, anakuwazia kuwa mtu wa maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mawazo ya Mungu.
Amen.
Hii mstari nilipoisoma, wajua kuna neema ambayo Mungu anapoiachilia kwa watu. Kuna mstari unaweza soma Biblia, usome Biblia, lakini kwa ajili ya neema ya Mungu unapotafakari neno hili unapata ufunuo. Haleluya. Mimi ni mawazo ya Mungu. Unapotembea hata kama hali zinakataa, unajiambia I am the thoughts of God. I am the thoughts of God. Unapotembea unasema mimi ni mawazo ya Mungu. Unafurahikiaje ukiwa una wazo? Leo usikie rais amekuwaza, amekutaja na kuwaza, unasikia kuheshimika. Unasikia kuheshimika maana unasikia hata rais ananiona. Haleluya. Hey, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nimekuja kuambia kama punda, haleluya. Kama punda inaweza kutajwa katika Biblia, wewe unaweza kutajwa katika nchi. Haleluya. Kama Biblia inataja punda, ambao punda katika macho ya dunia inaonekana ule mnyama ambao ni wa kubebeshwa vyombo, ni ya kubebeshwa vitu vizito, ya kubebeshwa vitu hazina faida. Ukitaka kubeba mizigo mizito huko unatafuta punda, maana unaambiwa hata kazini wale watu wameajiriwa na Wahindi wanasema nataka mtu nafanya kazi kama punda. Jina la Bwana litukuzwe. Hata watu kama punda inaweza kunakiliwa katika Biblia, usome katika Biblia, inamaanisha Mungu alielewa maana ya punda. Wewe katika mawazo yake, kama anaweza kukuwazia wewe ni zaidi ya punda. Na kama punda inaweza kunakiliwa katika Biblia, unatakiwa unakiliwe katika hii nchi, ujulikane katika hii nchi, watu wakujue. Maana kama punda tunaisoma, wewe unatakiwa usomwe. Kama punda inasomwa, wewe unatakiwa usomwe. Nasema kama punda inasoma, Mama Lilian, hata wewe unatakiwa usomwe. Maana wewe ni zaidi ya punda. Maana Mungu anakuwaza. Mungu asema anawaza punda, anasema nawaza mawazo ninayokuwazia. Haleluya.
Nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu anakuwaza. Mungu anakuwaza kila wakati. Mungu anakuwaza kila dakika. Mungu anakuwaza kila siku. Mungu anakuwaza. Jipe moyo. Mungu anakuwaza kila wakati. Mungu hajawahi pungukiwa. Mungu hajawahi kukuacha. Yeye ni jana, leo na milele na milele na milele. Sema amen. Nasema mtu aseme amen. Haleluya. Mimi ni mawazo ya Mungu. Hey, sema wewe ni mawazo ya Mungu. Asi useme vizuri, wewe ni mawazo ya Mungu. Sema kama unamaanisha mimi ni mawazo ya Mungu. Maana Mungu anakuwaza kila siku. Haleluya. Hiyo neno nasikia. Nilipokuwa naisoma nikasikia nikajua Mungu anapokuwaza. Mungu anapokuwaza tu maisha yako inaanza kubadilika. Mungu akikuwaza maisha yako inabadilika. Mungu anapokuwaza anakuleta karibu. Mungu anapoanza kukuwaza anakufuta mahali uko, anakuleta. Mnaanza kusemezana. Mnaanza kusemezana. Unapoanza kuwa mawazo ya Mungu, Mungu unaanza kukaa kama Mungu, unaanza kuongea kama Mungu, unaanza kuwa na tabia kama za Mungu, unaanza kuelewa kama Mungu. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Jina la Bwana litukuzwe. Mahali tumesoma katika Wafalme wa Pili, anza mstari wa 3, 7:3. Biblia inasema kuhusu, inaongea kuhusu watu wane, jamaa wane waliokuwa na ukoma. Haleluya! Jamaa wane waliokuwa na ukoma. Biblia inasema basi palikuweko watu wane wenye ukoma penye lango la mji. Haleluya! Biblia inazungumzia watu wane. Nataka upate ufunuo. Hao watu wane Biblia haitaji walizaliwa na ukoma, hawataji walipata ukoma wa, lakini inaongea kuhusu watu wane wenye ukoma. Na kuna jambo ambao walikuwa wanafanya, they were discussing. They were discussing. Wakiwa wameketi chini, wakiwa wane, walikuwa wanazungumzana, lakini walikuwa wanazungumzana, hawakuwa wanazungumzana kuhusu maisha ya kesho, tutakuwa nini kesho, tutajenga nini kesho, tutaenda wapi, mwezi ujao tutakuwa hivi, tukipona tutakuwa hivi, tukiwa na hivi tutakuwa hivi. Walikuwa wanazungumzana kuhusu kifo. Hala. Yaani wameketi, lakini kile wanachokizungumza ni vile watakufa. Hawazungumzii vile watapata mapato, hawazungumzii baada ya hapa tutakuwa nini, lakini wanazungumzia vile watakufa. Na Biblia inasema wakiwa wanazungumza vile watakufa, wakiwa wanazungumzia kifo chao, wakiwa wanazungumzia mauti yao, Biblia inaniachilia, inaniambia Mungu akiwa juu mbinguni akawaza. Haleluya! Mungu akiwa juu mbinguni akaanza kuwawaza, akaanza kuwaza, maana aliumba mwanadamu mwanzo, aliumba mwanadamu akasema na tuumbe mwanadamu. Mungu akawaza mwanzo, Mungu akawaza akasema na tuumbe mwanadamu na mfano wetu. Kwa hivyo Mungu kabla hajaumba mwanadamu, they thought, waliwaza ndio waumbe. Wakiwa pale wananena kuhusu vile watakufa, vile mambo mbaya, vile mauti iko mlangoni. Mungu akashuka akawaambia, ninajua mawazo yenu ninaowazia. Haleluya!
Amen.
Najua vile ninawazia mambo makuu. Ninawazia kuwa watu wakuu. Ninawazia kutokuwa watu wa maana katika hii mji. Katika hii mji ninawazia mwishi tena muwe watu wakuu. Haleluya.
Amen.
Huu ni mwezi wa Mungu anaenda kupumzisha watu. Ni mwezi ambao Mungu anaenda kupumzisha watu. Hey! Kuna pumziko inakuja. Pumziko imeanza. Mungu anapotea, anaanza kupumzisha watu.
Amen.
Mungu akawaambia hamjui, nataka niwape pumziko. Biblia inasema kwamba walikuwa na ukoma. Na wakiwa pale, Biblia inasema penye lango la mji. Haleluya.
Amen.
Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Walikuwa nje ya mji, wamewekwa nje ya lango, hawakuwa wanaruhusiwa kuingia, hawakuwa wanaruhusiwa kuingia, maana kule walikuwa wengine wako hawakuweko, walikuwa wametengwa, walikuwa hawana, walikuwa wamepoteza hatima zao, walikuwa wamepoteza hatima zao, walikuwa nje ya mji, nje ya lango. Biblia inasema Matendo ya Mitume, jamaa, mwanadamu ameumbwa tofauti sana. Biblia inasema kwamba siku moja jamaa wakachukua mwanaume. Kila wakati wanapoingia hekaluni kuabudu, wanaleta jamaa, wanamweka nje ya lango, lakini wanapomweka pale, wanaingia ndani, wanaanza sifa, wanaanza maabudu, wanaanza maabudu. Mtu amewekwa nje. Kuna watu wanajuanga kuweka watu, kuna watu wanajuanga kulimit watu. Biblia inasema ya kwamba Petro na Yohana walipokuwa wanaingia hekaluni kuabudu, wakakutana na huyo jamaa. Maana watu wakiingia kuabudu wanamweka nje, wakiingia kuabudu wanamweka nje, wakiingia kukutana na Mungu wanamwambia wewe si mawazo ya Mungu, kaa nje. Petro akaangalia huyu jamaa akamwambia, akatazama vizuri, because wakimweka pale baada ya kuabudu wanangojea waambie umekuta ngapi. Akaja akamwambia, brother, fedha najua wanakuweka hapa ndio uombe, lakini leo Mungu anakuwaza. Leo Mungu amekuwaza. Leo Mungu amekuwaza. Leo Mungu amekuwaza. Hatuna fedha, hatuna chochote, lakini katika jina la Yesu, inuka twende. Inuka twende. Katika jina la Yesu, inuka twende. Inuka twende. Biblia inasema ya kwamba wakaingia, walipoingia jamaa aliyemlete, waliomlete, waliokuwa wakimuona, akaanza tuimbe tumepo, akaanza kuruka. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbe huku ndani kuna kuruka, kumbe huku ndani kuna staili za kuabudu, kumbe huku ndani nimekuwa nikiwekwa hapa nje kwa muda mwingi, kumbe huku ndani wanajuanga kusifu, wanajuanga Mungu anapatikana wapi, maana Mungu huku ndani anajua mawazo. Haleluya. Tupigie Mungu makofi. Waliomlete wakaanza kuja, wanakuja muuliza imekuwaje? Wanakuwa mmezoea kuniweka kwa lango, mmezoea kuniweka kwa lango. Leo nimekutana na aliyeniumba, nimekutana na anayejua mawazo yangu, nimekutana na ndio maana ninaruka. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, Mungu anakuwazia makuu. Mawazo ya Mungu haijawahi ondoka katika haleluya. Mawazo ya Mungu katika maisha yako, Mungu hajawahi ondoa, anakuwazia makuu. Jina la Bwana litukuzwe.
Nenda mstari wa pili. Haleluya. Wakawekwa nje ya lango, nje ya lango, maana kule ndani hawaruhusiwi. Kule ndani, oh, unaingia watu wanajijua. Ah, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu amekuja kwa wakati wake.
Amen.
Haijalishi wamekuweka nje ya lango, haijalishi hali zimekutupa nje ya lango, Mungu anaenda kukuingiza ndani.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu anaenda kutuingiza ndani.
Yes.
Mungu anatuingiza ndani ya lango.
Amen.
Mungu anatuingiza ndani ya hema.
Amen.
Mungu anaenda kukuingiza ndani ya hema. Oh! Leo tunaingia katika ndani ya hema.
Yes.
Leo tunaingia ndani ya hema.
Amen.
Mstari wa pili unasema tukisema tutaingia mjini. Ya. Mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Maana njaa ilikuwa ni anauziwa ni Elisha. Tutakufa huko, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Hadi yaani wamewaza kile wanawaza ni kufa. Vile mnaweza kaa watu wane muwaze vile Mungu atatenda, vile Mungu atatutoa katika hii hali. Yaani wanawaza vile watakufa. Hakuna kitu kama hiyo. Yaani kuketi chini watu wane isani moja, mtu anatoa idea za kufa, tukufe namna gani, tukufe na staili gani, tukufe na staili, yaani hakuna kitu ya maana. Kile wanadiscuss, wameketi chini kudiscuss ni vile tutakufa, tutakufa staili ya gani, tukienda kule ndani tutakufa, tukikaa hapa tutakufa. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu, wakituhifadhi haya tutaishi, wakitua tutakufa. I like these guys. Nasema I like the faith. Hata kama walikuwa wamekaa wanadiscuss kuhusu kufa, mmoja akatoa uamuzi. I like that. Mmoja akatoa uamuzi akawaambia, no, wapendwa, mimi niliumbwa na mpango wa Mungu. Mungu ananijua hisia zangu. Mungu ananijua aliniumba kwa nini, kwa nini niwe hivi? Maybe sikuzaliwa hivi. Hii leprosy, ukoma huu umenipata nikiwa mtu mzima. Nikiwa nilizaliwa na mamangu, alinielekeza akaniambia vile nitakuwa mtu wa maana. Maybe akanisomesha, maana tunaambiwa men, watu wazima, hakuwa vijana. Akasema no, twende huko tukufie huko. Haleluya.
Amen.
Nataka tufie huko. Mimi si kufa tutakufa. Si ni kufa tutakufa. Si tukufie huko basi. Si tukufie huko. Si kufa tutakufa. Hata hao si watakufa. Si tukufie huko. Maana ukiwa na ukoma na pia wewe una ukoma utakufa. Kufa utakufa. Uwe na ukoma na uwe una ukoma. Kufa utakufa. Wakasema, hey, walio ndani watakufa siku moja. Na sisi kufa tutakufa. Afadhali tufie huko. Inakiliwe wenye ukoma wale walikuwa waking'ang'ana kuingia. Walikuwa waking'ang'ana hatima zao wabebe, wakamata hatima zao. Mpendwa, usiwekwe down na mtu yote.
Amen.
Nipata. Nimekuja kukuambia, don't allow anybody
Yes.
to intimidate you, to press you, to put you down.
Amen.
Kataa. Kufa utakufa. Anayekupress pia atakufa.
Yes.
Hey, nimekwambia hata anayekupress pia atakufa.
Ndio.
Kile unatakiwa kufanya ni uchukue responsibility. Hallelujah. Nimewambia leo nasikia kuhubiri.
Amen.
Ni uchukue responsibility. Ni uchukue your faith, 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 faith. Mwambie, oh, hold on, hold on. I am who I am.
Amen.
God of Israel. Kufa nitakufa. Afadhali niende. Afadhali nichukue hatua niende. Maana kufa tutakufa sote.
Yes.
Biblia inasema kwamba Mungu akiketi kule juu mbinguni, alipoona hatua ya hao watu akasema, hii hawa wana imani kama ile yangu, hawa lazima wana imani kama yangu. Oh, wana imani. Sasa mstari wa 5, eh? Mstari wa 4. Wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washamu. Na walipofika mwanzo wa kambi ya Washamu, kumbe hapakuwa mtu. Haleluya! Wamesema tunaenda, tunaenda, hata kama tunaogopa tunaenda, hata kama kuna nini tunaenda, hata kama tunaenda. Sema tunaenda, sema tunaenda, sema ni wakati wa kwenda, ni wa kwenda wa kufaa. Tunaenda kuchukua, tunaenda kuchukua, tunaenda kuchukua. Hey! Pigia Yesu makofi. Walipochukua hatua ya kwenda, walipochukua hatua ya kwanza kwenda, wakiwa katika ukoma, wakiwa ukoma, wakasema tunaenda. Biblia inasema hey, kumbe Washamu wako wanaowaendea wawaue walitoroka, waliowaendea wawaue waliwatoroka, waliowaendea ili waende wakabe huko wametoroka, waliowaendea ili wakufe huko wametoroka. Mstari wa 6. Haleluya, amen. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema kwa maana Bwana alikuwa amewasikilisha Washami kishindo cha miendele ya magari ya kishindo cha farasi. Haleluya. Oh! Mungu aliangalia akasema, nikitaka kuangamiza na kuondoa hii jeshi inaosumbua, hii imefanya njaa hii imefanya maisha ya watu ikiwa hivi. Nikichukua watu wana miguu hawatafanya vile nataka. Nikichukua watu wana miguu sawasawa kama Musyoka, wakianza kukimbia na kuingia huko na uta, watasikika miguu ya watu, hawatasikika. Miguu ya watu ni tofauti. Miguu ya watu wanapokimbia ni tofauti na miguu ya farasi. Akasema ni lazima, nataka watu wana miguu kama farasi, kama punda. Ninataka watu wana miguu kama ya punda. Ninataka miguu kama ya farasi because wanakanya. Yes, hallelujah. Akaangalia Mungu akasema wao wanaweza ni nani anaweza kutembea kama farasi? Ni watu wenye ukoma. Akasema ni watu wenye ukoma ndio wanaweza kutembea kama farasi, ndio wanaweza kutembea kama farasi. Hey! Akasema na nimepata. Sema vile uliumbwa, Mungu alikuumba akijua kuna wakati atakuhitaji. Hey! Mungu anakuona wewe. Aya. Kuna watu wanakuangalianga wanasema, ushawahi sikia watu wa dunia wanasema huyu Mungu akimuumba alibakisha masalio. Yaani vile ameumbwa ni kama Mungu alikuwa ameishiwa na parts, akaunganisha tu parts tu. Ushasikia msemo? Ushasikia watu, kuna watu wana methali bwana.
Hii dunia unaambiwa anakaa kama Mungu. Mungu alikuwa amelala akakumbuka hata unja umbwa. Ushasikia watu kama hao? Anasema uliumbwa jioni, Mungu akiwa amekusahau, akasema nakue. Ndio akatokea tu, ndio unaona uko hivyo. Mwambie mimi ni wa thamani, mimi ni mawazo ya Mungu. Mimi ni mawazo ya Bwana. Nimekwambia leo nataka kuhubiri. Nimewaambia leo nataka mimi ni mawazo ya Mungu.
Amen.
Hata kama unaniona niko na style, ninatembeana na style za mimi ni mawazo ya Mungu. Kuna wakati Mungu atahitaji hii style. Kuna Mungu wakati atahitaji hii style ndio afanye kitu.
Yes.
Wewe ni mawazo ya Mungu.
Amen.
Usikae kama Mungu kuna kitu alikuumba vibaya. Alijua special ya hii style.
Yes.
Itafika. Alijua kuna wakati special itafika. Atakuhitaji. Akasema sasa nilitenga jamaa nne, men of valor. The men of valor. Watu watakaoenda na vishindo kama magari. Oh, walipokuwa wanafika tu wanaenda, ijapokuwa our father huwa anatuambia zile style za kutembea watu wa Mungu, zile style za hata kama unatembea hizo style, baba anatuonyeshanga wewe ni mawazo ya Mungu.
Amen.
Hallelujah. Walipokuwa wakitembea wakasema, Washami wakasema, wameangiza. Hallelujah. Maana kulikuwa amewasha Wasamu kishindo za mienendo ya magari na vishindo za farasi kama vishindo za jeshi kubwa. Yaani wanaotoma, lakini ile amplify Mungu ameweka ndani ya miguu yao, haleluya, inatembea kama jeshi.
Amen. Amen.
Kuna vitu Mungu ataweka katika maisha yako ukitembea, ukiongea, ukifanya, Mungu anaonekana.
Amen. Amen.
Wanashangaa huyu ni fulani, wanasema huyu ni Newton, wanasema oh, huyu ya.
Amen.
Maana Mungu ameamplify.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje kutupiga nasi. Adui zako leo adui zako wanaanza kuchanganyikiwa.
Amen.
Kuna ule mama niliombea hapa, ilikuwa siku ya Tuesday, Wednesday, akawa nyanyake amemtupia vitu, amemweka earrings, mafuta na leso. Nikaja nikamwombea hapa, nikamwambia aende alete hizo vitu, na nikawatangazia, nikamwambia huyo mama, huyo nyanya ameleta hizi vitu, nikisichoma hizo, maana alitaka kuangamiza huyu, anaenda, maana alikuwa anataka kupeana urithi ya kienda. Tulipozichoma, tulizichoma siku ya Sunday pale nje. Hiyo siku usiku alikufa huyu mama. Jana amekuja kunielezea, naambia alikufa Mombasa, maana alikataa kufanya mausia na akataka kurudisha urithi wa angani. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Chochote unapokipata hapa, kikamate.
Amen.
Sasa ile mtu anahudumia amepewa ahudumu. Mungu ndiye ananena.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anayezungumza. Usimuone, muone Mungu anayenena. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nilete kwa ajili ya kuambia kila adui Aliyekufanya wewe ukae katika nje ya lango ndiye ajifaidishe, ndiye afaulu katika maisha yake, lazima aondoke. Lazima aondoke. Lazima Mungu amuondoe. Lazima Mungu amtoe katika jina la Yesu. Mstari wa 6. Kwa hivyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, bado wakaziacha hema zao na farasi wao na punda zao. Haleluya! Kama punda inaweza kunakiliwa katika Biblia, mimi ni lazima ninakiliwe. Nasema mimi ni lazima ninakiliwe. Mimi ni lazima, kama punda inaonekananga haina maana na imenakiliwa katika Biblia. Wanadamu ni nani? Nakiliwa. Sema nakiliwa. Wacha watu wakutaje kazi ya Mungu uliyoifanya, wakaona Mungu na utukufu wa Mungu. Na kambi yao vile vile kama ilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Wakakimbia wajiponye nafsi zao. Wanakimbia kwa ajili ya watu wane wa ukoma. Watu wane wa ukoma ndio wanafanya jeshi na farasi zikimbie. Na tena wako na ukoma. Wewe una miguu, wewe una kila kitu, wewe una kila kitu. Oh, kama ukoma wale wanaweza kimbiza jeshi. Halo. Amen. Unaweza kimbiza zaidi ya hao, zaidi ya hao. Tunaweza kuwakimbiza. Tunaweza kimbiza. Tunaweza ondoa mipaka inayotuzuia kuingia katika nafasi yetu. Pigia Yesu makofi. Mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo waliingia katika hema moja. Haleluya. Wakaingia, walipokuja wakaingia, walipoingia wakaangalia, wakakuta hakuna mtu, wakasemana hakuna mtu, wakapeana high five, I tell you. Wakaingia hema, wakasema kuna hema. Wakaenda wakaingia hema ya kwanza. Walipoingia hema ya kwanza walikuta nini? Basi wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo wakaingia katika hema moja ya kwanza, wakala. Wakaingia, maana walikuwa na njaa. Walikuwa kitu cha kwanza, wacha niwaambie, kitu cha kwanza, mtu ambao ameokolewa akiwa useless, jambo la kwanza huwa ni njaa. Jambo la kwanza, hata ukiombea mtu unamkuta huyu ninaombea, jambo la kwanza huwa anakuambia ile njaa nasikia. Jambo la kwanza ilikuwa ni njaa. Maana wamezoea kuwepo nje ya mji, wanaleteangwa chakula kile kimebaki. Wakaingia, wakaangalia, wakakuta biriani, wakakuta pilau, wakakuta hamburger, wakakuta watermelon, wakakuta mahindi, wakakuta special butter, wakakuta fry ya mbusulaya. Wakaangalia hapa wakakuta chapati, wakaangalia hapa wakakuta mataa, wakiangalia hapa kuna sima, wakaangalia hapa kuna kabeji salad, wakichenja hapa kuna juice baridi, wakichenja hapa wakaangalia, walipoangalia wakasemeana high five, wakasema hivi, tell you, tumekosa. Siku moja, wajua kule nimezaliwa, Mungu atusamehe. Maisha yale nimelewa. Enzi zile tulikuwa tunasoma, kulikuwa Tulikula chakula ya serikali mpaka ikaisha. Ilipoisha tukaanza kubeba chakula nyumbani. Tulipoanza kubeba chakula nyumbani, ikawa mnachukuana vijana kama 5 6, lunch time mnakula pamoja. Lunch time mnaletewa chakula, mnakula huyu, mnakula ya huyu, mnakula ya huyu. Ngurubu ngurubu, wale marafiki. Sasa kwetu kulikuwa kubaya enzi hizo. Kila saa 7, saa 7 na jioni ni githeri. Githeri mara, githeri mara. Na ina karangwa, githeri mara, githeri mara. Sasa lunch time Newton aletewe sima na sukuma. Huyu analetewa chapati. Huyu anaweza kuletewa mchele. Huyu mwingine chakula kingine. Sisi ni githeri. My brother. Wiki ikaisha, ya pili akasema kama mbadilishi hatuwezi tunalete watu wanaleta chapati, sima, mchele, wewe nyinyi ni githeri tu, kuleni nyinyi. Tukabaki na mandurama. Tukawa tunakula na mandurama hiyo githeri. Sasa hakuna mtu anatutaka. Ana usione. Unaweza ona mtu anapiga nduru hapa, anaongea hapa, unaona amejua maisha mazuri. Tukaweka kando, tukaambiwa hiyo nyinyi kuleni. Ndio naona tuna baba yetu anatufunza, kama uliacha, kama kwenu ukukua msingi mzuri, acha watoto wetu wakiwa na msingi mzuri. Hiyo ndio kitu muhimu baba yetu anaimasaji. Maana hiyo njia tulipitia si nzuri. Halafu nimekuja mjini sasa ile nimepatapata, naweza kuingia Mlulu, naweza kuingia hapa na pale. Nikaenda siku moja nikakuta, nikasema leo nafariji mwili. Leo nafariji mwili wangu bwana, niliteseka kutosha. Nikaenda nikakuta mzee, vitu salad, nikacheki. Nikicheki cheki, nikifungua fungua, nikakutana na kile kideri. Kuna pepo zingine hata mjini zinakufanya. Utakaa, kuna pepo zingine hata mjini zitakuandama. Umeomoka kabisa, umeacha mambo. Unafungua buffet, unafungua, unafungua. Ukifungua hivi kidebe kaambia umenizoea sana. Leo sikukuli. Pepo wewe. Nikavuruga, nikafunga, nikaweka, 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 nikamwambia kula na wengine. Wewe enda kwa wale watu wakula githeri bwana. Nenda kwa kabila zingine asikula githeri. Hata kunisumbua. Nilikula mpaka nikitembea nasikia nanuka githeri. Wajua waambie kuna vitu vingine si vizuri kutaja. Ilikuwa supu ya githeri ile maharagwe na ni ile kala. Kiiburu, Iburu ile tunaita githeri. Ulikuwa unatandika asubuhi na sima. Unacheza. Imekarangwa vizuri. Unasema niwekee hiyo asubuhi, nitatandika asubuhi na sima. Kaambia wewe umenizoea sana, sikukuli. Kula na watu wengine bwana. Nenda kwa kabila zingine, si mimi. Jamaa wakala wakasema I tell you. Waliposhiba wakasema muda anataka, akasema sasa tuko sawa. Ya pili, wa pili na wakanywa. Ya. Walipokula, walipomaliza kula, waome, walipomaliza kula wakaenda. Jeni.
Leo nimewambia na ubiri. Wamezoea mtungi wa kukanyangwa ndio toe maji. Hata kupata baridi ni shida. Maana kama mtungi unakanyangwa, ijaze hapo mbele. Wameenda wakakuta, wanaangalia juice. Hii iko kala ya red, ni damu. Hawajui kuna vitu vinaitwaje? Vinaitwaje? Si useme zinaitwaje? Hamjui ile juice ya red, simu ni ya mtu. Eh? Root, beetroot. Wakaenda, unasikia kijana anajua, maana hajawahi kula githeri. Anazitaja yeye. Zinaitwaje? Eh? Kuna siku moja anazitaja maana hajawahi kunywa supu. Wakacheki ya pili, wakaangalia juice. Ni yellow, si yellow. Inaitwa passion, imeandikwa jina passion. Wakanini ingine wakanona inaitwa orange. Wakaangalia ingine inaitwa pineapple. Wakaangalia ingine inaitwa mango. Wakacheki ingine inaitwa lemons. Wakaangalia ingine inaitwa, sihitaji kwa kweli. Wakasema hizi zinaonjaje? Watu wamekula. Akaweka ya beetroot ya kwanza. Akaonja. Wow, tamu. Akasema ngoja nionje ya pili. Ndio tamu zaidi. Kwenda ya pineapple wakasikia. Wakajaza wakasasa. Ya tatu wakachukua fedha. Aya, ya. Wo. Wakaenda, wajua wakati unapokula, unaposhiba, unapokula, next thing Mungu anakufisha. Ukishiba Mungu anakufisha. Walipovishwa na Mungu wakaingia kambi, wakakuta wameacha nguo za kifalme, mavazi ya kifalme wakavaa. Walipovaa, maana zikashuka mpaka chini, ukoma ukapotea. Ukoma ulipopotea, wakaanza kutembea kama mfalme. Wajua saa ile umeanza kuingia katika utukufu mwingine, unaanza kuexercise kama mfalme, unasema mimi ni mfalme wa Wafilisti. Sikieni nyinyi. Wanaanza kuimitate. Unaona nimevaa kama fulani, nimevaa kama mfalme. Ushaona fulani, ushaona Ruto, amevaa kama Ruto, anaanza kusema mimi kama Ruto ninaamurisha jeshi langu liende. Maana wameshiba. Ukishiba Mungu anakufisha, unaanza kuonekana kama mtu wa maana. Walipomaliza, Biblia inasema wakaingia katika mifuko ya fedha. Haleluya. Walipoingia katika fedha wakabeba fedha. Biblia inasema wakabeba fedha wakaenda kuficha, wakaficha. Tunaenda kuweka hazina. Mungu anaenda kutupa hazina. Atatupa pesa mpaka tuweke katika hazina. Nasema Mungu anaenda kutupa fedha mpaka tuende tuweke katika hazina. Wakati ya hazina zetu kuingia imefika. Wakati ya hazina zetu kuingia imefika. Wakati Mungu kutupa hazina umefika. Haleluya. Haleluya. Na dhahabu na mavazi wakaenda wakajificha. Zote wakaenda kuficha. Walipomaliza kuficha wakarudi. Wakaingia katika hema ya pili. Haya ya. Hema ya kwanza inaondoa takataka za ukoma, takataka za ujinga, takataka. Ukiingia hema ya pili unaingia na utukufu. Unatembea kama una ukoma. Wakaanza kutembea kama wana ukoma. Wanaanza kujifunza kutembea kama wafalme. Unapoanza kuingia mambo, unapoanza utaanza kufuatilia staili za kutembea. Wakati ulikuwa unatembea, hata unasema Mungu, acha niwe mnyenyekevu. Maana unajua unakaa kunyenyekea. Lakini Mungu akikufisha, Praise the Lord. Hallelujah. Mungu asifiwe. Nimekuja na habari njema kama vile Musyoka anaongea, maana wakati wa kula githeri uliisha, wakati wa kula supu uliisha. Mungu anajua kuvisha watu. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda kuficha. Mungu anaenda kutupa hazina. Hazina hatujawahi ziona. Nimesema hazina hatujawahi ziona. Nimesema hazina hatujawahi ziona. Mungu anaenda kufungua, maana anaenda kuondoa adui zilizofanya maisha yetu ya.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 9 ninapoenda kumalizia, ndipo wakaambiana mambo haya tunaofanya si mema. Hey. Sasa Mungu akashuka akawaambia, nyinyi msio wajinga, sikuwapa nyinyi peke yenu. Geukia mwenzako mwambie, Mungu akikupa si yako. Ilikuwa sasa sio nataka kuhubiri sasa. Sasa ndio nataka kuhubiri. Mungu akikupa si yako. Sema Mungu akikupa si yako. Wakajirudia, ndipo wakaambiana mambo haya si mema. Haya tunaofanya si mema. Leo ni siku ya habari njema. Haleluya. Ni siku ya kuhubiri Injili. Ni siku ya kuhubiri Injili. Leo tunataka tufanye ni lini ulihubiria? Ni lini ulihubiri habari njema? Ni lini Mungu anapokutendea ulihubiria nani? Mungu anapokufisha, Mungu anapokuinua, Mungu anapokupa, hubiri Injili njema. Mwambie Mungu, nimeona Mungu anayenena, Mungu anayejibu maombi, Mungu anayetoa ukoma na akabadilisha mtu. Mimi ni shahidi, nimetolewa ukoma. Leo siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Nimekuja kuambia wakati Mungu atakuinua usinyamaze. Nasema wakati Mungu atakuinua usinyamaze.
Amen.
Haukupewa kwa ajili yako, ulipewa kwa ajili ya watu wengine.
Amen.
Vile amekutoa nje ya lango, amekuweka ndani, upokee na wewe uwe msaada kwa wengine. Pigia Mungu makofi. Akasema mkingoja hapa hata tutakapopambazuka madhara yatatupata, basi twende tukawaambie watu na nyumba ya mfalme. Wanapeleka injili mahali walikataliwa, wanaregesha injili mahali waliwekwa nje ya lango. Amen.
Amen.
Mstari wa 10. Basi wakaenda wakawaita mabawabu na mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Wambashami na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa. Haleluya.
Amen.
Hey! Ila farasi wamefungwa na punda zimefungwa. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu kukutoa, kwa Mungu kukubariki, Mungu kukukupa hatima, Mungu kukuinua, ni lazima farasi za adui zako zifungwe.
Amen.
Kwa nini farasi zinafungwa? Maana wewe una ukoma, na ukiwa na ukoma, ukiambiwa utakimbizwa ni dakika moja, hata farasi hazitakikani, ni watu watakukimbiza. Maana unatembea hivi, utaangisiwa kina Steve na Wanjigi. Mungu lazima afunge punda na afunge farasi na afunge jeshi ambao ndio wanatumia ili sikufuatilie.
Amen.
Wakati walikimbia wakaondoka, wakaenda, Mungu niponye, wakaacha farasi na punda, lakini punda na farasi zilikuwa zimefungwa. Zilifungwa kwa ajili ya kusiwe na mtu yeyote anaweza kuwafuatilia.
Amen.
Maana akiingia na farasi na wewe unatembea na mguu, utashikwa kesho.
Wakakuta punda na farasi zimefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekuja kuwaambia Mungu atakapotuinua, maana ameanza kutuinua, ameanza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Ametuhakikishia atafunga farasi na atafunga punda za adui zetu, atanyamazisha midomo, atanyamazisha yeyote atakao kuwa anaweza kufunga farasi au kufunga punda, ni aina yoyote iwe ni kitu chochote kinaofanya ili usipate hatima zao, Mungu atashut down, atazifunga kwa ajili ya maisha. Baba.
Nitatumia Kiswahili. Iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema mambo matatu muhimu na ndio nataka kumalizia. Tuombe. Jambo la kwanza, sisi ni mawazo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mawazo ya Mungu haiwezi kuzuiwa, maana Mungu hufanya atakalo. Hebu tupatie Isaiah 46 number 10. Andika, mimi siwezi kuzuiliwa, maana mimi ni wazo la Mungu na Mungu hufanya atakalo. Narudia tena, mimi siwezi kuzuilika kwa sababu mimi ni wazo la Mungu na Mungu hufanya atakalo. Katika ulimwengu huu wote, kile kinatufanya tofauti na watu wengine na dini ni kwa sababu Mungu wetu ndiye peke yake ana uwezo wa kufanya atakalo. Kizungu inasema he does things according to his own counsel. Usiweke Kizungu, Kiswahili, nataka Kiswahili. He does things according to his own counsel and he does his own pleasure. Anafanya shauri lake, nami nitatenda mapenzi yangu yote yote. Na hakuna siku atakapokaa afanye mkutano mahali, maana anafanya mambo kulingana na shauri lake, anajishauri mwenyewe na anafanya mapenzi yake. Andika hapo, mbinguni hakuna komiti. Andika na capital letters, mbinguni hakuna komiti ya kuitwa watu wawasiliane, waulizane maswali. Hakuna komiti mbinguni. Na tumeambiwa sisi ni wazo la Mungu, na huyu Mungu hufanya kitu kulingana na shauri lake mwenyewe. Akimaliza kujishauri, anafanya mapenzi yake, na mapenzi yake haiwezi kuzuiliwa na mtu, maana yeye kile anachowaza ndicho atakachofanya. Bwana sasa, Bwana asifiwe. Andika hii: Mungu nisaidie nisije nikafe siku ya habari njema, maana hiyo ni laana. Biblia inasema wenye ukoma walipokuwa wamemaliza, wakaenda wakatangaza, unga ikawa inauzwa shekeli moja.
Inasema ya kwamba kulikuwa na mtu aliyepiga Elisha ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi. Akasema hata madirisha ya mbinguni ikifunguliwa, yale unayasema haiwezekani. Elisha akamwambia utayaona, lakini utashiriki. Mungu atusaidie. Hakuna kitu kingine kibaya kama kufa siku ya habari njema. Akaona maunga imeanza kuingia, maunga inaingia, maunga inaingia. Mfalme naye, kwa sababu sasa Mungu hufanya mapenzi yake, akaambia mfalme, huyu ndiye atakaa kwa geti. Mfalme akamwambia, wewe utakaa hapa ndio uangalie vile watu wanaingia. Biblia inasema ya kwamba watu wakamkanyanga akafa, na unga ikauzwa kama vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa amesema. Nina ombi moja, kama Mungu ashindwi, siku ya Mungu kukamilisha mapenzi yake juu ya maisha yako, usije ukaipoteza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kingine kibaya kwa sababu ya kukosa imani na kiburi. Inaweza kufanya siku ya kutembelewa kwako badala iwe baraka, iwe ndio siku ya kufa. Na hiyo ndio ibilisi utafuta. Mtu aseme mimi sifi, siku ya kutembelewa kwangu nitauona utukufu wa Mungu. Unajua shetani hufanya kazi kitu kimoja, maana hakuna mtu ambaye Mungu hakumuumba afaulu. Watu wote Mungu aliumba kila mtu afanye nini? Afaulu. Lakini ibilisi huwa inataka ihakikishe siku ya kufaulu kwako mambo mawili tendeke. Moja, akuondolee mawazo, ushike mambo mengine. Kuna kitabu tulikuwa tunasoma ya Mau Mau, na siku moja Joni wakaenda kushika Mau Mau, wale askari wa kutoka kwa mzungu, na inasemekana ya kwamba wakaenda mpaka wakafika kwa mlango wa ile pango Mau Mau alikuwa amejificha. Lakini yule kijana aliyepitia kwa mlango wa pango, mwandishi wa kitabu anasema ya kwamba alikuwa anawaza juu ya mpenzi wake ambaye alikuwa Liverpool. Sasa akawa akili imeondoka msituni kaenda wapi? Liverpool. Akapitia hapo na kuona Mau Mau. Ni ombi langu Mungu atusaidie. Siku ya kutembelewa kwetu mawazo yetu isije ikaibiwe na tuwe tumeyapeleka mahali pengine, na hiyo isifanyike katika jina la Yesu. Amen. Jambo la pili, Mungu atusaidie siku ya kutembelewa kwetu tusije tukafe. Maana ibilisi aidha kama hataiba mawazo uchanganyikiwe, angetaka akuue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na jambo la tatu, tusimame tunamaliza. Weka hayo mambo katika maisha yako. Jambo la tatu ambaye mchungaji amesema, utakapofanikiwa, ufanisi si wako, ni kwa sababu Mungu kuna kitu anataka kukamilisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Let me tell you something. Hii kama niseme ama niache na hii. Niache.
Niache ama niseme? Niache ama niseme? Najua hii Mungu atusaidie. Najua ufanisi ni hatari, hasa katika nyumba ya Mungu ni hatari sana. Na nisikize, kwa sababu mimi ni mchungaji. Ufanisi kwa nyumba ya Mungu ni hatari sana. Na wacha nikwambie kwa sababu gani. Mungu anaweza kuwa amepanga kwa ajili ya hii huduma. Bwana asifiwe sana. Kuna vile vitu anataka kufanya. Hakuna hata siku moja tutarauka asubuhi tukute dola zimenyesha hapa. Maana Mungu akifanya namna hiyo ameinterfere na economy ya mbinguni, I mean na economy ya Kenya. Maana hiyo pesa iko kutoka Central Bank. Kwa hivyo atakuwa anainterfere na economy ya Kenya. Kwa hivyo lazima hizo pesa ziwekwe kwa mtu. Lazima hizo pesa ziwekwe kwa mtu. Na hizo pesa na wewe uchukue ukajenge nazo ghorofa. Umejisika na ukasika wale wanakufuata. Maana asikuwa zako. Na hakuna siku Mungu atakuandikia barua akwambia sikuwa zako. Hiyo ndio ubaya wa ufanisi kwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo sasa uamue kama utaendelea kuomba ufanikiwe ama utaachana naye. Fadhali nikwambie wazi, uone kama utaendelea kuomba Mungu nifanikishe ama uache useme Bwana nipe chakula na nguo nije mbinguni. Hapo uamuzi ni wako. Maana nakuhakikishia ina hatari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kwa nini? Unataka kujua kwa nini? Nani anataka kujua kwa nini? Ambia mwenzako, maana Mungu aji namba ya pili. Wacha niseme na Kiswahili mzuri. Mungu hachukui namba ya pili. Mungu wakati wote ni namba ya kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu alipokuwa anataka kulisha ule mjane, sijui kwa nini alimpendelea. Lakini hakumwaga chakula nje nyumbani kwanza. Elisha ametokea hapo. Lizeri na mandevu makubwa makubwa. Anaambia mama, sikiza mama, nipatie maji ya kunywa. Mama akasema haidhuru maji ina neno, wacha nilete maji. Akamwambia ngoja kidogo, na ukileta maji uniletee mkate. Mama akamwambia baba, nataka tuelewane, mule hamna kitu. Si unaona nimebeba kuni ngapi? Mbili. Ni za kupika kamkate kangu na mtoto wangu tena tufe. Elisha akamwambia kama Mungu aishivyo, nimesema wewe nipikie yangu kwanza. Ai! Mzee, hata adabu huna. Nimekwambia nina kangu na kamtoto. Si ungekaa useme mtoto akule kwanza, alafu nami uniletee. Maana wakati huo usi Elisha anaakilisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Jihadhari sana unapokaa karibu na watu wa Mungu. Maana kuna wakati wanaakilisha Mungu kwa sababu fulani. Bwana asifiwe sana. Akamwambia wewe niletee nikule kwanza. Maana mtoto akila mtakufa. Lakini ikifika kwangu Taka mikate iongezeke, alisema leteni. Aliambiwa kuna kijana ana mikate mingapi? Mingapi? Mitano. Na samaki ngapi? Nataka nikuulize, kwa nini Yesu hakumwambia anza kugawanya? Nani wanajua Yesu alikuwa Mungu? Kwa nini hakumwambia gawanya? Ambia kijana anza kugawanya, ama ambie Peter, chukua uanze kugawanya. Ambia mtu muujiza uko mikononi ya Mungu. Kwa hivyo lazima ingefika mikononi ya Mungu kwa kwanza ndio ianze kuongezeka. Kwa hivyo akasema nileteni. Ilipofika kwake ikajua imefika mahali ilitoka. Kila molecule inaanza kuzaa molecule nyingine. Mkate ikaanza kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapoomba jihadhari, unaomba maombi aina gani? Maana unaweza kuomba maombi ikaja ukajibiwa, baadaye ufurahie ikakuua. Haleluya. Maana Mungu anakuja namba ya kwanza. Sema wewe niletee mkate kwanza, hiyo ingine tutaangalia. Mungu atusaidie. Inua mkono wako muombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako alionena siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naomba ukaendelee kumfanya faida kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bariki Bwana pamoja na jamii yake katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya zote tuliopokea hili neno. Nina imani ya kwamba hili neno litakuwa faida katika maisha yetu. Bwana, tunaamini ya kwamba kama ulivyotembea na wenye ukoma, unatembea na sisi. Na tunatangaza ya kwamba wakati wa kupumzika katika hii huduma umefika. Tutapumzika katika jina la Yesu. Hatupumziki kwa sababu ya uchumi wa Kenya, hatupumziki kwa sababu ya mazingira yaliyotuzunguka, lakini tunapumzika maana Mungu uko pamoja nasi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu, maana naamini ya kwamba wakati wa kupumzika umefika. Hii mwezi Bwana, watu wako wataona kupumzika. Kuna kitu ya kawaida isiyo ya kawaida itatendeka kwa utukufu wa jina lako. Nawabarikisha mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.